Mimi nafikiri wenye mamlaka ya soka ambao ni bodi ya ligi pamoja na TFF, kuna namna wanatakiwa wawe wakali ili haya mambo yasitokee mara kwa mara.
Hao ndo tatizo.
Lakini sio tu kuwa wakali, wana wajibu pia mkubwa wa kutengeneza hizi program za awareness kuhusu mikataba kwa wachezaji, kutengeneza hizi workshop.
Hizi washa tunaziita.
Kwa mfano Dodoma inaweza ikafanyika moja, Arusha moja, labda Zanzibar, wapi na wapi, kujaribu kuwafundisha wachezaji na kuwaelekeza umuhimu wa kuelewa mkataba kabla haujausaini, kwa sababu sisi ligi yetu imejindoa sana kwenye pitch, yani kile kinachofanyika tu uwanjani, lakini bado kuna vitu vingi vya nje ya uwanja ambavyo vinatengeneza kile tunachokiona uwanjani kwenye dakika 90. Bado kuna changamoto za kimsingi. Kwa hiyo hiyo mimi naichukua kama ajenda kubwa ya kitaifa.
Sawa. Bado kuna changamoto nyingi za kimsingi ambazo zipo ndani, ziko nje ya pitch. Lakini kwa sababu nilisema kuna mkongwe yupo ndani, atajaribu kutuongezea kile ambacho Godfrey Mlanjize, Omar Kombo wameweza kukizungumza. Mimi nafikiri kwanza ujitambulishe kwa majina ili msikilizaji aweze kujua, then tuende kwenye
Yeah, anaitwa Idrisa Kufo.
Master Muitaliano.
Yeah. Yeah. Grey Pop.
Baba.
Yeah.
Baba, tuko na Muitaliano humu ndani.
Yeah.
Sasa mimi nadhani kwenye hii swala TFF hawana pa kukwepea, lakini pia ipo haja ya TFF kupitia kitengo chao cha usimamizi wa wachezaji, aidha kupitia chama cha Sputanza ambacho hiki kinasimamia wachezaji, lakini mbali na hapo ipo haja ya mikataba ya wachezaji wote kuwekwa wazi ili timu ikiwa inamhitaji mchezaji iwe na taarifa kwamba huyo mchezaji kandarasi yake ni ya muda gani, kama ambavyo Europe tunajua, unajua mchezaji pale yupo mpaka 2030, 2025, kuwe kuna ya mkataba hicho kitu kujulikana.
Hata nani, unajua mikataba yetu ni closed contract. Yaani hajui mchezaji amesaini. Unakuta mchezaji tunatambulishwa amesaini miaka 2.
Yeah.
Lakini ukija baada ya mwaka unaambiwa alisaini mkataba wa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Manake hakuna ile openness ya mikataba. Unaona mchezaji anasainiwa mkataba miaka 4, kiwango anacholipwa kwa wiki, kwa mwezi, kwa na vitu kama hivyo.
Haaland kasaini miaka mingapi? 9.
10.
10.
Yeah.
Kwa hiyo Kufo, mi nafikiri kwamba ipo haja ya mikataba, taarifa za mikataba, baadhi ya taarifa, sio taarifa zote, kwa sababu tunajua maisha ya Kiafrika na Europe ni tofauti. Baadhi ya taarifa kama hiyo ambayo ni ya muhimu sana watu kujua, ili iwe rahisi mtu kwenda kumface mchezaji kujua okay, tusivunje zile kanuni ama sheria za FIFA.
Yeah, nafikiri unajua kwa wenzetu ambapo wameshaendelea Ulaya, hiyo swala liko kutoka zamani sana. Mimi nafikiri sasa hivi kutoka hapa tulipo tunapoelekea ndo kama na sisi wabongo tumeanza kubadilika. Issue ya mikataba ni issue ya juzi juzi tu kwenye soka letu la Tanzania. Lakini miaka ya nyuma kwa kuna kitu kinaitwa form mama.
Home.
Ushaelewa? Ile form mama ndo mna saini pale wachezaji wote, alafu kuna ile form ya mtu, kuna form ya mtu mmoja mmoja. Ushaelewa? Kwa hiyo tukatoka pale ndo tukaja kwenye mikataba. Kipindi hicho tunazungumza hata mishahara ilikuwa hamna, kulikuwa kuna posho na gate collection. Ushaona? Tumetoka kwenye posho kuja kwenye mishahara. Tumetoka kwenye kujaza ile form mama, tumekuja kwenye mikataba. Na mikataba bado imekopea ujanja ujanja sana. Kwa hiyo
Ujanja ujanja ukiwa na maana gani?
tunazungumzia football ambayo leo kwa Ulaya football yao ina mgawanyiko mkubwa sana. Sijui hapo labda hapa mtu anahitaji aweze kunielewa vizuri zaidi.
Yeah.
Soka letu sisi hapa ukiangalia limeshikwa na, yani limejaa ule usimba na nini na uyanga.
No, yeah.
Sijui ushanielewa kwamba ni ligi ya tofauti sana ligi ya Tanzania. Kimfano wataalamu hapo hapo kinaomi, leo ukienda Uingereza utakuta labda twende kwenye jiji la Manchester pale utakuta kuna mgawanyiko wa mashabiki pale. Kuna Manchester City, kuna Manchester United. Tukija kwenye jiji la Liverpool kuna Everton, kuna Liverpool. Tukienda huko London kuna Arsenal, kuna Spurs, kuna West Ham, kuna Crystal Palace.
Palace.
Tunasema huko kuna mgawanyiko wa mashabiki, na hawa Crystal Palace ukienda kwenye eneo lao unakuta washabiki wengi ni wa kwao. Si ushanisoma? Lakini ukija Tanzania leo ukienda ndani ya Azam kuna pande mbili, kuna Simba na Yanga ndani ya Azam.
Ndani ya Azam hiyo.
Yaani Dodoma Jiji kuna Simba na Yanga ndani ya Dodoma Jiji. Katika vilabu vyote 16 vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, Kuna Simba na Yanga ndani yake. Alafu na Simba na Yanga na wenyewe wapo wao kama wao. Kwa hiyo leo unapoona mtu kama Hans Poppe anataka kumsajili Bernard Morrison kutoka Yanga, kuna mtu anaitwa Senzo Masingisa bado akiwa Simba, anashangaa huyu mtu mbona ana contact na Yanga, sisi tunaenda kumsajili vipi? Hans Poppe anambia hizo watu waachie sisi, sisi tutamsajili. Ushasoma. Yani kwamba anaamini kwamba yani marehemu anaamini, lakini wewe ukiliangalia katika jicho la kiutaalamu unaona kabisa hii swala mbona haliwezekani, lakini wao wanaamini hili linawezekana.
Marehemu huyo tunamzungumzia.
Kwa maana tumesema kwenye vilabu kuna Usimba na Uyanga, na Simba na Yanga wenyewe wapo wenyewe ambao Simba na Yanga, lakini twende mpaka kwenye association ya football pia
Idrisa Kufu, unataka kusema kwamba kwenye Yanga kuna Simba na kwenye Simba kuna Yanga.
kuna Yanga, na kwenye TFF kuna Simba na kuna Yanga.
Na
Ushaelewa? Na ndio maana kuna kipindi wewe unaweza ukawa mchezaji umesign, tufanye labda umesign Fountain Gate sijui, si ndio? Lakini kule ushasign contract labda miaka miwili, lakini bado Yanga wanakutaka na una mkataba kule, lakini wanakuambia wewe sign hapa, hilo tuachie sisi. Sio, unanielewa?
Tutalimaliza.
Na wanafanikiwa Yanga wanalimaliza na still anacheza mtu kwao. Ikienda kwa Simba atakwambia wewe sign hapa, hilo swala tuachie sisi. Kwa nini wanakuambia uachie wao? Kwa sababu wanajua hata mamlaka ya football yenyewe wao wakienda kule wana nguvu kubwa sana.
Kwa hapo kuna issue ya Kagoma.
Yaani kule umeshanielewa? Njano inaweza kuwa nyekundu kule na nyekundu inaweza kuwa njano kule. Yaani kwa hiyo wenyewe hawahofii hizi issue ambazo za kitaalamu wamezungumzia kina Omi. Unajua, na haya mambo yameanza long time kuanzia usawa huu wa form mama ambayo tulikuwa tunauzungumzia. Asmani Idi Chuji alisha double sign Yanga na Simba kama unakumbuka. Akafungiwa kucheza ligi, lakini kilichofanyika Maximo akawa amemchukua anatembea naye kwenye national team. Ilikuwa issue kubwa sana kipindi unakumbuka. Yuko mchezaji anaitwa Ildefonse ya Mlima. Alisaini Yanga na Simba na akaenda kucheza Bandari Mtwara na akacheza ligi. Kwa tuna sarakasi ambazo zilikopuki kipindi hicho mpaka sasa hivi zinamezwa na utaalamu, kwa maana utandawazi uliokuja ambao ulikuwa unazungumzia Omi pamoja na Mlanjiza. Kuna kipindi watu wanaona aibu kuweka wazi kama ilivyokuwa kwa zamani, lakini nyuma ya pazia bado yale mambo bado yapo.
Yeah.
Na mamlaka ya football yenyewe ambayo ni TFF wanatambua hizi scenario ambazo zinakuwa zinaendelea. Kuna wale waliona issue ya Feitoto anatoka nafikiri Zanzibar, si JKU, anakwenda Singida, na msimu anatoka Singida anapelekwa Yanga.
JKU. Hajacheza mechi hata moja.
hajacheza Singida.
Hajacheza mechi moja. Sio unafikiri ile issue TFF walikuwa waijui? Walikuwa wanaijua, lakini anaenda wapi ile Feitoto? Anaenda Yanga. Ushaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa vina nguvu. Kwa hiyo bado yeah.
Kwa sometimes tunaweza tukasema Simba na Yanga ni kubwa kuliko TFF.
Yaani Tanzania ukitoa Ukristo na Uislamu zinakuja Simba na Yanga. Ndio vitu ambavyo vinakuwa vina nguvu kubwa sana. Si ushanisoma? Kwa maana hizi nguvu zake ambazo wanazo, hii nguvu ambayo wanayo Simba na Yanga ina faida kubwa kwenye football, lakini kwa upande wa pili pia ina athari kubwa sana. Athari zenyewe ndo kama hizo. Kwa hiyo haya mambo huwa hayawezi kuisha katika football Tanzania. Labda watu waamue kabisa sasa tufanye hizo, tunataka tuuishi mpira kama unavyotakiwa. Hapo tukiamua kuishi hivyo basi nafikiri tutabadilika.
Bana, hiyo ni kwa Idris Akufo mkongwe akitupa vitu ambavyo tumeweza kuvipata, lakini tutarejea hivi punde na kusikia mambo mengi, lakini hapo tutakuwa tumefunga mjadala kwenye hilo swala.
Taarifa kwa umma.